Toboa.
Yeah, mimi nikwambie mishe mishe ni kama kawa and of course TL Kim James ndo vile vile tu, hakuna story mpya. Ukiona dish na antena una enjoy kichizi. Mimi nafahamu kuna vitu unaweza ukavifanya ukathubutu na ukachemka. Mimi niko Dar es Salaam Tanzania and of course ni Kariakoo ndo location. Hapa ni Msimbazi Kariakoo bus station, kituo cha mwendo kasi hicho hapo, lakini pia huku nyuma kwangu kama unaelekea Muhimbili hivi, sawa eh? Mishe mishe ni kama kawa, jua kala, lakini sio kesi, sio deni. Si tunakuletea hapa hapa tu mchango mzima wa kuthubutu. Uone kitu gani ambacho unaweza ukafanya ambacho hujawahi kutarajia utakifanya, lakini pia ukakifanya ka fresh tu, na sisi tunakupa mtonyo, yani mtu ambaye anashinda au anamaliza kwa time yetu ambayo mimi nampa na mpige na mkwanja. Nikwambie tu we enjoy maisha yako tu, na watu wa Bongo nakwambia ukitaka ubaya dai chako. Nikwambie tu taarifa fupi tu, Kariakoo ni soko kuu la kimataifa, au sio? Na kitovu cha biashara, watu mbalimbali kutoka nchi za Afrika Mashariki wanatokea pande hizi. Leo ni mchongo wa kuchapa fungu zima la pilipili. Yeah! Mimi nikwambie tu katika vitu ambavyo wengi kwenye chakula chao ili kunogesha lazima nakwambia niwekee pilipili kidogo, niwekee chumvi kidogo. Panchi jai, Wahindi wao pilipili ni kama sehemu ya chakula hivi, sio? So leo mimi natafuta wakali wawili ambao watashindana, lakini atashinda mmoja tu ambaye atakuwa mkali kwa muda ambao nitampa, lakini pia ataweza kumaliza fungu la pilipili. Tunafahamu pilipili zipo za aina nyingi nyingi, kuna za mwendo kasi, nyingine zinanukia tu lakini sio kali. Lakini mi leo nitakwenda kwanza sokoni pale Shimoni nitafute pilipili kali, na jamaa ambaye ataniuzia atanielezea hizo pilipili zina ukali gani, then mi nitafuta wakali wawili ambao watashindana. Mimi nikwambie tu, chill na sisi, enjoy na sisi, kila siku ni Friday, kila siku ni kuenjoy. Na leo nikwambie tu Kariakoo wana watathubutu. Mimi naitwa Kim James aka Team Leader. So kama vipi twenzetu baba? Yeah, mimi nikwambie tu leo niko sokoni and of course ni thubutu, na leo tunathubutu kula pilipili. Mimi nikwambie tu kama umezoea India basi hata Bongo pia wapo. Mimi nakutana na mshikaji. Mambo vipi?
Shwari.
Unaitwaje?
Tuko.
Nataka tuthubutu kumuonyesha mtu ambaye anaweza kula fungu moja la pilipili. Wewe unakula pilipili?
Pilipili nakulaga lakini ndo fungu zima.
15.
Ah, 15 sitoki mzee.
Kweli?
Siwezi kutoka.
Unajua aina za pilipili za kisasa hizi mwendo kasi ule.
Mwendo kasi nazifahamu zile.
Ukiwekewa laki hapo.
Laki. Kwa pilipili 15 nazipiga.
Kweli?
Nazipiga.
Tuingie basi kwenye shindano la leo.
Fresh tu.
Au sio?
Eh.
20.
20? Kwa shilingi ngapi?
Yaani pilipili fungu la pilipili 20 kwa 20,000.
Ah, 20,000 mbona padogo mwanangu? Ongeza kidogo basi.
Unaitwaje mzee?
Tuko.
Jina? Unaitwa?
Tuko.
Tuko. Wewe mkazi wa Kariakoo au mfanya biashara hapa?
Fanya biashara hapa.
Unapiga shughuli gani?
Hapa nauza vikapu.
Ah.
Yeah.
Hivi pilipili zile zina aina tofauti tofauti au zile ambazo tumezizoea tu hizo, sijui pilipili kichaa na mwendo kasi, au kuna zingine za aina tofauti tofauti?
Ah, kuna pilipili za tofauti, zingine pilipili manga, umeona? Kuna pilipili hoho. Zote ni pilipili, jamii ya pilipili.
Lakini ushawahi kushuhudia mtu anakula fungu zima?
Nishakushuhudia kama unamwekea kitu cha uchumi nini? Anapiga.
Na wewe 15 huwezi?
15 kama unaweka uchumi mzuri napiga mwanangu.
Au si?
Hela.
Lakini kwa dakika.
Fresh tu unazipiga yani, weka hela nzuri tu.
Sawa, mimi nikwambie tu leo nakutanisha na wakali ambao wao ni wakali kichizi kwenye kutafuna pilipili. Nikitoka hapa na kupeleka ambapo utanunua pilipili zangu na nitapiga story na mshikaji ambaye ataniuzia na kuniambia ni aina ipi ya pilipili, ipi kali, ipi sio kali. Lakini nikwambie tu don't try at home. E bana, mimi nilikwambia pale mwanzo kwamba leo tunashindana kula pilipili na atakayeshinda mimi namchapa na kibunda. E bana, hii phone ya mtindo gani? Mbona kama ya kimataifa sana?
Sio phone.
Hiyo ni?
Hii sio phone.
Ah, ni urembo fulani.
Ni urembo fulani.
Ubunifu.
Ubunifu.
Mambo fulani ya kijanja.
Yeah.
Ya town.
Ndio.
Kinyamwezi.
Nakuelewa.
Unaitwaje?
Naitwa Yusufu Bakari.
Yusufu Bakari. Wewe Johnny?
Au John Walker. Walker.
Eh bana, hujamaa aitwa John Walker.
Ndio.
Unamjua John Walker?
Hapana.
Au mjue. Mimi nitakuhadithia baadaye story ya John Walker, yeye ni nani. Wewe umeniambia ni mkali, unaweza kula pilipili fungu lile zile pilipili 15. Kweli?
Hapa tunakwenda kwa mtindo 15 naweza, lakini tunakwenda kwa mtindo wa 10.
10 kwanza.
Kwanza 10.
Zipi hizo, kichaa au pilipili za kawaida?
Sielewi pilipili ambayo mnazileta nyie, mradi inaitwa pilipili.
Ah! Zozote zinazoitwa?
Pilipili.
Pilipili manga.
Ya ndio.
Mwendo kasi, pilipili mbuzi, pilipili kichaa
Mwendo kasi, pilipili mbuzi, ndio zote zatakiwa niangalie pilipili yoyote na kula. Inaitwa pilipili.
inayoitwa bana, umemsikia hapa mkubwa alichokisema?
Nimemsikia vizuri.
Wewe unaweza kushindana na huyu mzee huyu?
Ndio naweza.
Pilipili baba.
Nakula.
Unaonekana kama simple simple.
Mi nipo naweza kula pilipili baridi tu mimi nakula.
Pilipili manga,
Nakula.
pilipili kichaa.
Sili.
Unaitwaje mzee?
Mimi naitwa Jose.
Kweli?
Ndio.
Utamweza kumshinda?
Nitamweza.
Au sio?
Eh.
Anakuambia ni bingwa hapa Kariakoo.
Baridi tu hata na ubingwa wake.
Au sio?
Eh.
Sawa, mimi nikwambie tu ambaye atamaliza chap chap mimi nitampa mtonyo, na nikwambie tu kupitia Dish ni 131 197 kupitia Antena TV3. Mimi naitwa Kim James kama kawa. Dakika chache tu na kupeleka mapotanua lile fungu la pilipili, then niwekea wana washindane kwa muda mfupi, lakini nikwambie tu usijaribu nyumbani kwako. Mzee, ushindani mkubwa wa kichizi, na huyu mjomba yeye ni mmoja ambaye yeye atakuwepo kuangalia pambano hili. Oya, umemsikia Johnny Walker, umemsikia yule dogo mwingine. Kati ya dogo na brother Johnny Walker, ona hisi naye atashinda kwa afya na akili na utimamu na namna ambavyo yupo.
Johnny Walker atashinda.
Kwa nini?
Sababu cha kwanza yeye kwanza ni mwepesi. Alafu cha pili ni mtu wa faster faster yani.
Aushaye kumuona anakula pilipili?
Nishamuona mara nyingi sehemu sehemu anakuwa anafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo appreciate kwamba yeye anaweza akafanya vizuri.
Kwa hiyo dogo humpi nafasi kabisa kutafuna haraka haraka pilipili.
Maamuzi huwa ni ya jaji. Ila kwa mimi binafsi naona dogo yuko fresh.
Sawa, mimi nikwambie tu leo tunapiga solo, lakini kubwa zaidi kwenye ule mtanange wa kumfanya mtu ambaye atamaliza chap kile kimzigo cha pilipili, mimi namchapa na kibunda. Mimi nikwambie tu thubutu, nimekwambia leo tunampiga mtu kibunda cha maana ikiwa tu akiweza kumaliza fungu la pilipili. Tunafahamu ni kati ya kiungo ambacho kinapendeza kweli kwenye mboga, na Wahindi wao ni kama sehemu fulani hivi, unaambiwa Wahindi wana hadi juisi za pilipili. Sasa leo mimi nakutanisha na wakali wawili ambao wao watashindana kula fungu la pilipili, na atakayeshinda mimi nampiga kibunda. Brother, vipi?
Eh bwana, fresh.
Inakuwaje?
Kama kawaida.
Unaitwaje mzee?
Mimi naitwa Zuberi bwana.
Zu?
Zuberi.
Simba Yanga?
Ah, mimi Yanga.
Yanga.
Ndio.
Eh bwana, hii pilipili aina gani?
Hii pilipili bwana imepewa jina inaitwa mwendo kasi.
Mwendo?
Kasi.
Kwa nini mwendo kasi?
Kwa maana ni kali sana.
Kali.
Eh,
Kwa maana yake hiyo kama vile kifunga makile utoboi kile.
ile utoboi baba.
Kweli?
Na kama ukitoboa unazima.
Haiwezekani.
Ah, mimi sinakwambia.
Kweli?
Hatari.
Na zile ambazo tunatumia kwenye chips ndio hizi hizi au?
Ah, hizi huwa natumia wanazisaga zile.
Hiyo kama hiyo hapo ni shilingi ngapi?
Kama hii hapa. Kama hii hapa tunauza 10,000.
10,000. Na kile kifungu cha mbele?
Kile 500.
Na watu wananunua.
Watu wananunua.
Wahindi au?
Ah, sio Wahindi, Waswahili, Wahindi.
Wahindi ndio wengi zaidi.
Maana yake hii inaleta ladha.
Au sio? Sasa mimi na washikaji zangu ambao nimekuja kuwanunulia hapa pilipili, au sio, ambao naenda kuwashindanisha. Kifungu cha pilipili 15. Atakaanza kumaliza mimi namchapa na kibunda. Wewe unafikiri utatoboa kwa ukali wa pilipili ya mwendo kasi?
Jamaa siwezi kujua bwana, huwezi kumjua mtu jinsi alivyo. Maana mpaka akiingia kwenye mashindano kwa maana amejiamini. Huwezi kujua kwamba alishindana mwanzo au vipi au ndio mwanzo, huwezi kujua.
Wewe unatumiaga pilipili?
Mimi natumia pilipili tu kama ladha tu fulani, lakini sio sana.
Nige moja kwanza hapa nionyeshe watu hii habari. Hii taarifa ikufikie tu. Leo tunathubutu kula hii, ingawa mimi siwezi kuthubutu hata siku moja kwa sababu mimi sipendi kujiumiza sana. Mimi napiga vitu vyepesi vyepesi, lakini kwa sababu ya mtonyo na tunafanya vitu ambavyo haviwezekani kabisa kufanyika, leo atakayemaliza tu nampiga na kibunda. So chill hapo hapo kupitia Star Times 197 131 inakuwa mzuka. So kama vipi twenzetu kwenye kompe kompe. Yeah, mimi nikwambie tu nimekuthibitishia ukali wa pilipili. Of course leo niuzie hizi pilipili, kaniambia kwamba ni kati ya pilipili kali kweli kweli, sawa eh? Na Wahindi wao sometimes wanapenda hizo, wanaweza kaweka hata machoni, utamaduni wao. Mimi nimekuletea vijana ambao ona mkubwa hapa Johnny Walker, wao wamesema kwa Kariakoo hapa ndio mabingwa wa kutafuna hii pilipili kwa haraka. Na atakayeshinda kama kawa nikwambie tu mimi namchapa na kibunda chake aweze kuenjoy life. Ni vile vile tu usiache kutazama Star Times TV3 131, lakini pia 197. Mimi naitwa Kim James kama kawa, TL kwenye Instagram ni Kim James underscore TZ. Atakayeanza kumaliza mimi nampiga kibunda. Haya, tunaanza kuhesabu hapa, au sio eh? Ehe. Yaani mimi nikisema moja tunahesabu wote mpaka tatu tunaanza, au sio? Haya. Moja, 2, 3, twende baba. Mimi nakwambia huu ndo mwendo kasi, yani unachapwa chap chap. Mbona kama spidi nyingi sana huku. Father John Walker vipi? Shughuli ipo? Shughuli ipo? Oh! Oh! Hey, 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 hey. Wewe mzee, vipi? Shwari? Mbona jicho limeiva? Eh? Uko salama? Mkubwa? Kwema? Tuongeze? Eh? Tuongeze? Oh, mshindi nani hapa? Ah, vipi sasa huyu? Vumilia, tulia, tulia. Tuko vizuri? Pata maji kidogo kwanza mkubwa. Haya, mimi nikwambie tu kwa sababu mchongo sio poa. Eh bana, mimi na stop au sio? Tumemaliza mchezo, tulia hapo hapo, tulia hapo hapo. Oya, mimi nauliza. Huku wa huku. Huku wa huku. Kwa hiyo ndo mshindi wetu. Tema baba, tema baba, tema, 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 tema baba, tema baba, tema baba. Pata na maziwa kwanza mwanetu. Mimi nikwambie katika vitu vigumu zaidi mkubwa, tushamaliza wala tusiendelee sana. Yaani katika shindano ambalo limenipa changamoto kubwa ni kutafuna. Huwezi kuamini mdogo wetu kwa chapu tu amemaliza. Eh bana, vipi kwanza? Kunywa maji kwanza, tulia. Vipi?
Safi.
Ah, jicho limeiva bro.
Ndio, kawaida.
Shughuli nzito.
Lakini
ushakubali kwamba wanaume kazi?
Ndio.
Lakini kwa muda mchache. Piga ziwa kwanza, piga ziwa kwanza tuongee. Piga ziwa, piga ziwa. Unajisikiaje mzee?
Fresh.
Ushaikula mara kwanza pilipili katika mashindano tofauti au?
Nakulaga lakini moja moja, sio kama hivi.
Hii leo umeionaje?
Kali, yani ya kali ya mwaka yes.
Mwendo kasi.
Ndio.
Mdomo vipi hapo?
Baridi tu lakini.
Eh?
Baridi tu yani nasikia poa.
Faza. Faza. Kijana bwana katusua.
Ah, mimi nasikia fresh tu kama kawaida, nashukuru.
Unaje mchezo lakini leo?
Ah, mchezo ni mkali.
Ah, bana yeye mpaka kakachozi kwa mbali. Vipi lakini?
Ah, safi kabisa.
Lakini wengi walikuwa wanakusifia kwamba ndio mshindi hapo.
Ah, ndio wazao unaona katema chini.
Eh?
Wazao katema chini.
Au pulling kubwa kule. Sawa, mimi nikwambie tu kupitia dish ni kama kawa 197 131. Mimi nataka niongee na washikaji chap chap kwanza hapa kabla sijampa mtonyo wake, au sio? Oya, kijana kaibuka mshindi, ulitegemea?
Ah, mlango sikutegemea.
Kwa nini?
Ah, kitu kinachoitwa pilipili acha nacho.
Wewe la pilipili?
Hapana, mimi sili.
Kweli?
Ah, siwezi.
Oya, kaibuka mshindi mwamba. Vipi, umemuonaje?
Yuko fresh sana, Kachemka.
Mtu mzima kachemka baba. Unakulaga pilipili?
Ah, sahi kabisa na siwezi.
Ukiokewa hela?
Hata kama kanipa milioni siwezi kula.
Kweli?
Hata ukinipa milioni.
Kwa nini shehe?
Ah, kwa pilipili ile.
Eh.
Siwezi kula.
Wewe mkule utumii kabisa.
Yaani kwa mbali sana, hata kwenye yaani kwa mbali sana, sio kwa staili ile.
Oya, unakulaga pilipili mzee?
Ah, mimi siziwezi kabisa.
Au sababu mbona mtu anatoka machozi pale?
Eh bwana, siziwezi jamaa, ana mpinzani.
Eh?
Ana mpinzani.
Kweli?
Kweli.
Kwa tumpe kibunda chake.
Mpe kibunda chake.
Eh?
Mpe.
Mimi nataka ni round ya pili pale twende. Au wewe ndio unaenda?
Ah, mimi siwezi.
Napandisha dau.
Hamna.
Napandisha mzigo.
Hata laki siwezi.
Na hata taratibu. Oya baba, ushakuonaga mashindano magumu kama haya?
Ah, bwana sijai kuona, dogo anatisha.
Mtu mzima pale machozi amemtoka.
Mtu mzima chozi limemwagika. Ah, dogo anatisha. Dogo ni kibunda chake.
Yule eh?
Eh.
Wewe unaweza kushindana nake?
Ah, mimi siwezi kabisa.
Nyumbani si unasemaga bana ukienda kwenye viepe pale niweke pilipili nyingi.
Ah, mimi pilipili bwana situmii.
Au ile inachakachuliwaga ile.
Eh, hamna. Kwanza mimi situmiage vitu.
Oya, ile pilipili ya kwenye chips ile unaonaga vipi ile? Kali sio kali?
Ile kali.
Zile
Ah, zile ndio sio poa pale.
mwendo kasi yule.
Eh.
Na dogo kashinda. Unamtafakari.
Mwangalia sana.
Umuelewi. Oya, dogo kashinda.
Sio poa, kashinda.
Ulikuwa unaangalia vizuri ule mtanange?
Angalia vizuri, tusema kama mkubwa kidogo, kapambana.
Kapambana.
Dogo kaita mapepe.
Chozi limemtoka.
Dogo kaita mapepe.
Kwa katumia mbinu.
Haraka haraka zile Mbinu ambayo sio sahihi kabisa.
Eh, sio sahihi?
Mkubwa. Mdogo mdogo alikuwa anaondoka.
Ilibidi mdogo mdogo au chap chap?
Mdogo mdogo, chap chap wa.
Oya, ulaji wa pilipili ule inabidi chap chap au mdogo mdogo?
Mdogo mdogo.
Moja moja. We, unajua uchungu wa pilipili moja moja.
Ah, uchungu wa pilipili ni sawa, lakini ukila moja moja ile inakusaidia Kumaliza haraka yani.
Ustazi vipi? Kwema?
Kwema kabisa.
Eh bana, umeona mtanange ule?
Nimeuona ule.
Unaniambiaje kwanza?
Ule mtanange mzuri sana. Ule mzuri sana na uko fresh tu. Hauna tabu wala nini.
Wewe ungeweza kushiriki ule?
Yaani mimi sana tu kabisa.
Kweli?
Eh.
Nikuletee dogo?
Yupi yule?
Eh.
Yule mimi namweza yule, wewe lete tu kama unaweza.
Ah, she.
Pia huo kweli tu. Ndio nakwambia hivyo.
She. She.
Lini wewe unakuja tuje kupambana?
Ah, mbona kama mbona tu.
Ah, wewe pambani, wewe uko fresh. Si ndo zetu yani.
Wewe kitu gani ambacho unaweza kuthubutu ambacho tofauti na hichi ambacho unasema mimi naweza kufanya na mtu mwingine anaweza kufanya?
Ah, sijaweza kuelewa kwa sababu katika michezo mliokuja nayo hapa mimi nimeiona pilipili, lakini kama nakuja kuiona tunacheza kama kawaida.
Au sio?
Eh.
Eh bana, nikwambie tu leo ndio siku ambayo tunagawa huu mtonyo, si ndio? Na nikwambie tu kwamba niliweka fungu mbili ambazo wakali wamechapa ule mwendo kasi umemalizika chapu. Location ni Kariakoo. Mimi nataka nimpe dogo mtonyo wake, alafu mwanetu ule akamata kwanza iwapo. Yule blaza wetu yuko wapi yule? Yule blaza wetu yuko wapi kwanza? Ndio maana tumempa nusu. Yule blaza wetu yuko wapi yule? Kamkubwa futa kwanza jasho hili. Haya. Sikia, mimi nikwambie tu tulia hapo hapo. Mimi nakurudia, tulia, sawa eh? Mimi nikwambie tu leo ilikuwa ndio hivyo, lakini wote ambao wameshiriki hapa katika rule namba 1 ambayo itakiwa ifanyike wasiteme, au sio? Na wote wametema, huyu pia katema. Ila mimi maufa nini? Kuwafuta jasho.